Star TV habari.
Igurusi hamna mashamba. Ukitaka kulima lazima ushuke kata ya Utengule Usangu, ikiwezekana mpaka Ruhanga kabisa. Leo CCM wametunyang'anya mashamba yetu huko chini kwa kisingizio kwamba ni maeneo ya hifadhi. Wanasema wafugaji kupitia ng'ombe zao wanaharibu mazingira, wakulima kupitia kulima wanaharibu mazingira. Mimi niwaulize, ng'ombe zinakula nini? Ng'ombe zinakula majani, sio? Swala wanakula nini? Tembo, nyati. Ila nyati hawaharibu, ng'ombe ndio wanaharibu mazingira, sio? Tunapowaambia kwamba sisi tuna ajenda, tunamaanisha sababu wanazozitoa sio ambazo wanazo wao. Tunaombeni watu wa Mbarali, huu ndio wakati wa kuungana kwa pamoja ili tulinde mustakabali wa maisha yetu kwa habari ya huko chini. Dakika tulizonazo za kuzungumza sio nyingi. Nataka nimalize na ishu ya ushuru. Watu wa Mbarali mna kumbukumbu. Mzee Ndingo alikuwa ni diwani wa hii kata. Uongo kweli? Mzee Mwakalasi alikuwa ni diwani wa hii kata. Uongo kweli? Mwaibati alikuwa ni diwani wa hii kata. Uongo kweli? Wakina Mnadi wamekuwa madiwani wa hii kata. Uongo kweli? Udiwani wa hawa wanachukua ushuru mpaka kwenye baiskeli, kwenye pikipiki. Miaka ya nyuma wenzake walikuwa hawana njaa kali kama alionayo yeye. Na niwapeni siri, asiwadanganye kwamba halmashauri imeamua. Walitunga barua yao 2019, hawa wakiwa diwani hawakuitekeleza. Mwaka huu wameanza kutekeleza, wanadai ushuru mpaka kwenye mashamba, na ushuru umeachwa kukusanywa na mkurugenzi. Zamani mkurugenzi alikuwa analeta mawakala. This time madiwani wamepewa kupitia wenye viti wao wa vijiji, wao ndio wanaajiri wanaotoza ushuru. Hayo mapato yao asilimia 15 inabidi yaletwe kwenye kata. Hawa wamewahi kuja kuwasomea. Ndugu zangu wa Igurusi, tuwaombe jambo. Amesema juzi mchungaji Msigwa tukiwa Kapunga, jambo unaloendelea kulivumilia haliwezi kubadilika. Mkiendelea kuivumilia CCM, tusitegemee mabadiliko. CCM wamechukua mpaka stendi, bado nyinyi mnaona ni chama sahihi. Wamechukua bado wanagombana wenyewe kwa wenyewe tena, wameanza wanafukuzana. Mwenye msimamo anasema ah, yule tufai, wanataka mtu asiye na msimamo. Na kamanda Peoples, Peoples. Amekuja katibu mkuu wao juzi, anaitwa Chongolo, ndio hapo na hapa nasikia kuna watu wametoka nchi hii wanauza bandari. Katibu mkuu na kamati kuu ya CCM inatuma wajumbe kuja kufundisha watu eti umuhimu wa kuuza bandari. Watu wametoka, amefunga mlango nyumbani kwake, anakwenda kufundishwa umuhimu wa kuuza bandari. Ndugu zangu, Mungu yuko upande wetu. Tuna nafasi ya kurudisha kilichopotea. CCM tukiendelea kuikumbatia haitafanya mabadiliko Igurusi, haitafanya mabadiliko Mbarali. Peoples. Peoples.
Tunatakiwa kuungana kuhakikisha mtu anayesababisha sisi tuwe wanyonge, basi tipu nyingine asipate nafasi tena ya kutufanya sisi tuwe wanyonge. Ndugu zangu, ninatambua Wanambarali wote tunaunganishwa na changamoto zetu, awe mwana CCM awe mwana Chadema, tunaunganishwa na changamoto zetu kwa sababu changamoto tulizokuwa nazo zinafanana. Changamoto za Wanambarali ni moja. Leo hii tumenyang'anywa mashamba, waliokuwa wanalima kule ni wanachadema na wana CCM, si ndio? Leo hii tunauziwa sukari shilingi 3,000, anaenda kununua ni mwanachadema na mwana CCM, si ndio? Leo hii mahindi yamepanda bei, anayenunua ni mwanachadema na mwana CCM, si ndio? Kwa hiyo kupitia hali tuliyokuwa nayo, Chama cha Mapinduzi walitufanyia ufisadi kwenye uchaguzi wa elfu mbili na Sasa kupitia hayo tukasema tuone uongozi wa chama kimoja. Tukaamini CCM kwa sababu ni wao kuanzia kwenye wenyekiti wa kitongoji mpaka kwenye urais, basi tutakuwa tuna lami mpaka ndani, si ndio? Lakini kilichotokea sasa hivi sivyo ndivyo tulichoaminishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi wa 2020 kwa kipindi hiki tulichoishi cha miaka 3 mpaka 5 kufikia 2025, tunatakiwa tuendelee kujifunza, na pengine ni Mungu ameamua kutupitisha kwenye hiyo hali ili tujue ni kipi chama sahihi ambacho kinaweza kutuongoza. Leo hii tuna wabunge wa chama kimoja, lakini kinachoendelea bungeni mnakiona, si ndio ndugu zangu? Tunatakiwa kujifunza. 2024 mwakani tunaingia kwenye uchaguzi. Tulipokuwa madiwani 2015 mpaka 2020, kwa kawaida halmashauri zote zina asilimia zinazotengwa kwa ajili ya mahitaji ya wananchi wake. Tuna 4% kwa ajili ya kina mama, tuna 4% kwa ajili ya vijana, tuna 2% kwa ajili ya walemavu. Tulipokuwa madiwani, tupo mchanganyiko wa halmashauri ya Mbarali, madiwani wa Chadema walikuwa 12. Kuna baadhi ya watu asilimia kubwa bila kujali kata hii inaongozwa na chama gani walipata mikopo. Kuna akina mama walipata mikopo ya halmashauri, kuna vijana walipata mikopo ya halmashauri, kuna walemavu walipata mikopo ya halmashauri. Lakini leo hii halmashauri inaongozwa na chama kimoja. Muulizeni mwenye diwani wenu wa kata, mikopo ya kina mama na ya vijana iko wapi? Na je, kuna wanawake wamewahi kupata mikopo tangu wameingia halmashauri chama kimoja? Kuna vijana wamepata mikopo? Kwa hiyo pamoja na kuongozwa na chama kimoja, bado hata asilimia za wanawake za mikopo tunakosa, bado hadi asilimia za vijana za mikopo tunakosa, bado hadi asilimia za walemavu za mikopo tunakosa. Maisha yamepanda bei, hali inazidi kuwa mbaya, ushuru umekuwa mwingi, lakini tuna madiwani wa chama kimoja cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia hilo tunatakiwa kujifunza, tunatakiwa kujua chama sahihi ni kipi, lakini kwa unyonge wetu tunatakiwa tuungane kuanzia 2024 mwakani kujua viongozi sahihi ni wapi. Hatutakiwi kukata tamaa. Nina uhakika sana kwa Igurusi mlituchagua, Igurusi mlitupa kura za kutosha, vivyo hivyo na sehemu zingine mlitupa kura za kutosha, lakini aliyejiita jiwe aliamua kufanya nayo yaweza yeye, lakini hakuna jiwe zaidi ya Mungu.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefika hapa muda kama kawaida yangu, nikifika wanatangulia kwanza kuangalia mji jinsi ulivyo, nijifunze kata inayoongozwa na diwani wa Chama cha Mapinduzi na kata inayoongozwa na diwani wa chama cha upinzani ni ipi yenye maendeleo. Lakini nilichojifunza, sijipendelei, njoni Ubaruku, alafu mje mlinganisha na wapi na huku, ndio mtakuja kuona mlichagua matatizo, hamkuchagua maendeleo. Mlichagua nini? Kwa hiyo miaka yenu yote ambayo mnachagua Chama cha Mapinduzi, mnachagua maendeleo nyuma, tumbo mbele. Sawa ndugu zangu, mmenielewa? Kwa hiyo kwa mfano juzi juzi nilikuwa Kapunga ambako mwenyekiti wa halmashauri ndio anaongoza. Nimechukua picha za barabara za mitaa hadi nikabaki na cheka. Yaani Kapunga ile sikuiona barabara ambayo imepigwa kokoto. Hiyo ndio kata pale inaongozwa na nani? Na mwenyekiti wa halmashauri anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini na leo nimepita hapa, nimefika muda, nimeingia hadi wapi? Rusese. Nimeingia hadi huku, nimeenda hivi Ilolo sijui kuna maendeleo, kuna kijiji kinaitwa cha maendeleo sijui. People. Sasa mimi sitaki nichukue muda mwingi, muda wenyewe sasa umeshaisha. Mimi niwaombe, wakati nafika hapa nimeona watu wanaendelea na shughuli zao, lakini kwa nini wanaendelea na shughuli zao? Ni kwa sababu za siasa za ulaghai wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwaaminisha watu kwa siasa ni za watu wa aina fulani na watu wa aina fulani hawatakiwi kushiriki siasa. Sasa na wale wanaopokea na kuyakaririsha yale maneno kichwani mwao wanasahau kuwa siasa ni maisha ya kila siku. Siasa ni kila kitu.
Nini ninachotaka kusema? Ninachotaka kusema, acheni kujificha, njoni tushirikiane kwa pamoja. Vyama hivi vyote vya siasa vipo kwa ajili ya wananchi. Peoples. Baada ya kusema haya, niwaombe, mwakani tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuna usajili wa kidijitali. Karibuni mjiunge na Jeshi la Ukombozi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mkiendelea kung'ang'ania kuwa na Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kupata shida miaka na miaka.
Tatizo kubwa tunayoona tunayolalamika yako hapa Igurusi, 99% yanasababishwa na katiba mpya. Yote tunayolalamika, ardhi kuchukuliwa, bandari kuuzwa, ni kwa sababu ya katiba mpya. Katiba tuliyo nayo imezalisha wezi mpaka CCM imeshindwa kuwadhibiti pale bandarini, eti inauza kwa sababu eti bandarini kuna wezi. Yaani CCM ina usalama wa taifa, ina jeshi la polisi, ina magereza, ina mahakama, ina dola, kila kitu, inashindwa hata kukamata wezi wa bandarini wanauza. Tunaomba sasa tuungane kwa pamoja, tudai katiba mpya. Katiba tuliyo nayo hii haifai. Namsikia Chongoro akiwa Iringa anasema wanaotaka katiba mpya ni wanasiasa. Hata yeye mwanasiasa, anaikataa naye ni mwanasiasa, lakini amesema katiba tunaidai haiwezi kuwapa ugali. Sasa tuna katiba jamani, si tunayo? Inawapa ugali? Sasa kwa nini tunaidai wanasema haiwezi kuwapa ugali? Tena inawapa ugali? Katiba tulio nayo ni mbovu, ina mambo mengi. Leo tunalia watu wa Igurusi, uchumi wote uliopo hapa unatoka kata ya Ruhanga. Uongo? Kata ya Ruhanga wamebinafsisha kwa mgongo wa TANAPA, lakini wanataka kuwapa wawekezaji. Mchele tunaokula, waheshimiwa wageni mliopo hapa, unatoka kata ya Ruhanga. Kata ya Ruhanga imefutwa yote na TANAPA. Leo hii ardhi ni mali ya serikali, sisi tunamiliki futi 3 kwenda chini. Ndio maana anaweza kaja Masamia hapa akapiga levo nyumba zote hizi akampa Mwarabu na hamwezi kufanya kitu chochote. Tunataka katiba ambayo italinda ardhi yetu, tutamiliki ardhi, si kwa sababu eti kwa sababu tunataka tuwe wabunge, si kwa sababu eti tunataka tuwe madiwani, si kwa sababu tuchukue Ikulu. Tunataka katiba ambayo itasimamia rasilimali zetu. Leo hii katiba hii ukimaliza uchaguzi, umechagua diwani, umechagua mbunge, umechagua rais. Rais akiapishwa, akiingia Ikulu, nyinyi mmechagua Mbarali mbunge huyu mmoja, yeye anaanza kuwaletea wa kwanza, anawaletea mkuu wa wilaya, wa pili anawaletea mkurugenzi, wa tatu anawaletea afisa usalama, wa nne anawaletea OCD, na katibu tawala na mshauri wa mgambo. Alafu wako kwenye kikao, hao watu wameletwa na rais, mbunge wenu yuko huyu, atapambana na hao watu wote? Ndio maana mzee wangu Mtega, Mungu amrehemu mahali pema peponi, alisema TANAPA wamechoma watu na mioto. Siku mbili baadaye walisema mbunge muongo, na yeye alipiga meza hivi nga nga nga. Ni kwa sababu alitishwa na hao watu. Tunataka katiba ambayo mkuu wa wilaya tutamchagua sisi wenyewe, mtoto wetu. Tunataka mkurugenzi, kwenda tunawasomea hapa Igurusi.
Wenyewe hatutaki kuletewa. Tunaomba tushikamane, twende tukadai katiba mpya.
Matatizo haya ambayo tunaongea leo, kabla sijazungumza swala la bandari, mambo haya tunayolalamikia leo, ukienda kwenye shule zenu hapo michango ni mengi kuliko kipindi kile tulikuwa tunalipa ada. Lakini leo Igurusi, ukienda barabara hizi ambazo waliomba wawe na mafiga matatu, tuwapatie mwenyekiti, tuwapatie diwani, tumpatie mbunge. Alikuja Magufuli akasema nipeni, mnachelewa maendeleo. Ninaamini barabara zetu hazipitiki huko. Tunalalamika masuala ya afya. Sidhani kama hapa kuna zahanati inayoeleweka hapa.
Haieleweki.
Hakuna dawa. Ukienda hospitali badala kuwa huduma imegeuka chanzo cha mapato. Ukienda barabarani leo unapita na gari, badala ya trafiki watoe elimu, leo wameweka ni chanzo cha mapato. Wanavaa magunia, wanapiga picha, unalipishwa fedha. Hakuna mahala tuko salama. Tumelia tozo, wametuumiza. Waziri wa fedha anasema sitaka kaishi Rwanda. Wamemaliza kero hiyo, leo wamekuja mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya anadiriki kusema hadharani kwamba huyu mama ni jasiri. Nyerere alikuwepo, amekaa zaidi ya miaka 20 ya kupata mteja wa kuuzia bandari. Amekuja amekaa Mwinyi, hakuweza kupata mteja. Amekuja Mkapa, hakupata mteja.
Mama anatembea bwana.
Amekuja Mwinyi, amekuja Kikwete, hakupata mteja.
Amepata yeye.
Magufuli pamoja na baba yake hakupata mteja. Mama sasa amepiga mwingi, kaupiga mwingi, mama amepata Mwarabu. Hiyo ndio CCM mbele kwa mbele. Juzi wamekuja hapo tarehe 15 wamefanya mkutano hapo Mbeya mjini, wametoka Sumbawanga, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa mikoa kuanzia Sumbawanga, Songwe, Mbeya, Njombe, Iringa, walifanya mkutano wa kanda wakitoa kufuru. Makada wa CCM wamejaa, wamepewa masharti hakuna kuvaa nguo ya Chama cha Mapinduzi. Spika ndiye anaongoza zoezi hilo, amekwenda pale amewakalisha kuwapotosha Watanzania, amekuja kufanya mambo ya hovyo kwenye mkoa wangu. Wanazungumza hapa, hata wanatoa elimu, wameogopa kuwaita wananchi kupata elimu ambayo tunataka tujue. Kama mbunge wa Mbarali angekuwa hai leo, nilitaka zungumuze hapa, aje na mkataba, atuambie mkataba huu ni sisi tumeweka hivi vipengele au wao ndio wametuletea? Na kama ni sisi, mwanasheria mkuu wa serikali aseme vifungu hivi ameweka vina faida gani ambavyo vimetoka leo tunaingiza vifungu vinasema bandari yetu na maziwa yake. Huyu Mwarabu atakaa milele, hata kama tuna mgogoro naye, hakuna kuvunja mkataba huo. Leo CCM wanakuja kukaa pale uwanjani, wanawaambia watu hao wanaodanganya hao ni waongo, sisi tuko kwenye mazungumzo, hamna mkataba. Hivi kweli CCM kwa akili yenu mnaamini Watanzania hawana uelewa bado? Hivi kweli nyinyi ni wa kufundishwa leo?
Hakudanganywa.
Kweli ni wa kufundishwa nyinyi?
Hapana.
CCM leo imeua kilimo. Tulikuwa na ngano,
Hakuna leo shamba la ngano la serikali.
Tulikuwa tunalima kahawa, leo hakuna mahala serikali inashughulika na kahawa. Tulikuwa na pareto, tulikuwa na katani. CCM imeharibu, hatuna leo mashamba. Nyerere alipokufa kila kitu kikaisha. Leo nani hajui nyinyi kwenye kizazi hiki kwamba Tanzania hii wanaposema tajiri, manake tuna maziwa, tuna dhahabu.
Leo niwaulize, gesi iliyotoka Mtwara iliua watu. Leo tu pale Dar es Salaam gesi inaondoka. Ni nani anayejua mkataba? Nani anachukua gesi? Nani anajua? Sasa tuache kulia. Ninawaambia jambo moja. Sisi hata kama tunapiga kura, ndugu zangu, ukweli ni kwamba Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Wenzetu nchi zilizoendelea wanaojua kuchagua viongozi wao wamekosea kabisa. Ilitakiwa milioni 30 tunapiga kura. Kituo kimoja cha kupigia kura watu 500, inatakiwa CCM wakipata kura 50, sisi tunaongoza kura 450. Hawataiba. Mnanielewa? Ukienda kwenye vituo vya kupigia kura, ukiruta, ukianza kuhesabu unakuta kituo kina watu 400, waliopiga kura wamepiga 200. Chadema inaongoza kwa 120, CCM inachukua 80. Hivi wewe hata kama ningekuwa ni mimi Chadema, nina polisi, nina usalama, tofauti ni kura 40. Mimi ndio nimeajiri mkuu wa majeshi, mimi ndio nimeajiri mkurugenzi wa usalama, mimi ndio nimeajiri IGP. Unavyoambiwa polisi, usalama, jeshi, watumishi au ukianzia walimu, madaktari, hawa wote wanaajiriwa kwa mfumo wa ukada. Wewe unafikiri Tanzania nzima tuko wafanyakazi wangapi? Alafu leo uchaguzi umepita hapa wa Magufuli kama mjui, waliopiga kura walikuwa milioni 14 tu. Hata wewe chukulia Tanzania nzima wafanyakazi hao chukueni wa CCM. Nyinyi ambao tunapata shida mnasema tunapiga kura, ni uongo kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti Mbarali, nikwambie, tusipokuwa makini kuwaeleza watu wetu, umri wa miaka 17 leo ndio tuanze kuzungumza nao. Sawa sawa, watu wa Igurusi. Mtoto wako wa miaka 17, 18 mpaka 35 ndio mjiandae kulikomboa taifa hili. Twendeni nyumbani. Leo tunazungumza hapa, nenda kwenye nyumba yako, kaongee na bwana yako, muulize wewe mwanamke, nani alichagua matatizo haya? Mpaka mtoto anaomba 500 shuleni tunakosa kulipa nauli tu shilingi 1000. Nenda kaongea na mama yako mzazi. CCM anampelekea t-shirt, wanampa na 10,000, kampelekea 10,000 na t-shirt mpya, mwambie wacha kupigia CCM, mama yako atakuelewa. Hii habari ya kumsubiri Lissu, unamsubiri Mbowe, unamsubiri Msigwa, alafu wewe uko Chadema leo unapigia upinzani, mama yako uko CCM, unategemea nini? Niwaambie wenzenu Zambia wanachofanya. Uchaguzi uliopita mwaka jana, wenzetu kule alipogundua yule jamaa alikuwa kama akili ya Magufuli, akasema hakuna mkutano wa hadhara wala hatutafanya uchaguzi kwa kutumia mikutano ya hadhara kwa sababu kuna corona. Wazambia wakamwambia hakuna shida, iwe kabia ukalale utaondoka tu. Mnanielewa? Walifanya siasa kwa kutumia simu. Vijana waliondoka kwenye kubechi, wakaondoka kwenye mambo ya mpira, wakasema sasa tunazungumza swala la taifa letu. Wakaingia kwenye Facebook, kwenye Twitter, wakaanza kutumia na kutumiana kwa masuala ya kupiga kura.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.